Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fala wa rabbika la yu'minun حتى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kudirikana tena katika ibada hii ni tukufu. Mola tutakabalie na yote ambayo kwamba tuyafanya, Mola ayaingize fi mizani hasanatina yawm alqiyama yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salimin. Biidhnillahi alkarim. Dakika chache hizi ambazo kwamba tuko nazo, tupendelea tuzungumzie maudhui au tulete sura ya maudhui ya Wulida al-Huda. Wulida al-Huda hii ni kasida ya Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek, wakatamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Matla ya kasida yake ilikuwa ni Wulida al-Huda. Wulida al-Huda falkainatu dhiya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u likulli maqamin maqal wa likulli maqalin rijal. Kila mahala pana mazungumzo yake na kila mazungumzo yana watu wake. Pindi ikiwa mwezi ni wa Ramadhan, nukthir fi dhikri an fadhaili sawm wa an tilawati alquran, kwa sababu ndio mwezi ambao kwamba umefaradhishwa kufunga na ndio mwezi ambao kwamba imeteremshwa Qur'an. Kwa sababu hiyo ikawa kuwazungumziwa sana Qur'an. Na mwezi ambao kwamba tuko ndani yake ni mwezi ambao kwamba amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taban ziko akwali nyingine pengine, lakini kauli ambayo kwamba imeshikwa ni wengi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezawa mfungo 6 mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa sababu hiyo ikawa ndo kwa kithirishwa kuelezewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya ni mambo ambayo kwamba hufanywa hata katika kikalcha za watu. Leo katika nchi yetu tuna Mashujaa Day mathalan. Nini maana Mashujaa Day? Ni siku ambayo kwamba hufurahikiwa walioikomboa nchi, la usikosee. Na pengine idi zingine, mawasim zingine hufanywa kwa sababu ya tukio fulani lilipatikana siku kama ile, basi siku kama ile kile ikijirudia watu yatahaddathun wayaqusun, wazungumziwa au watoa visa ambavyo kwamba vilipatikana siku kama ile, kwa sababu ili tarikh ibakie na tarikh ifahamike. Saudia wana usbuu sheikh, kuna kitu akiita usbuu sheikh. Usbuu sheikh ni nini? Si jambo baya, ni jambo zuri sana. Usbuu sheikh ni wiki ambayo kwamba wameitoa ndani ya mwaka kwa ajili ya kuzungumziwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, ambaye kwamba huyu ni mwanachuoni wa Kisuudi, amefanya kazi kwa kadri aliyoifanya, ameeneza dini, ameeneza da'wa, lakini ikawa kwa umuhimu wao, kwa umuhimu wake kwa wao, ikawa wametenga wiki mzima Kwa ajili ya kuelezewa ili tarikhi yake isipotee, ikawa kila jili inayokuja yamfahamu Muhammad ibn Abdul Wahhab ni mtu gani. Leo kila jili inayokuja itafahamu mashujaa dei ni kina nani ambao kwamba waliikomboa nchi au hakadha. Ni kwa sababu ni tarikhi ibakie, lakini hakuna tarikhi kubwa ambayo kwamba yatakiwa ibakie tula dahar, ambayo kwamba yatakiwa ibakie tula al-aish kuliko tarikhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo tarikhi kubwa na ndiyo mtu mkubwa, mtu ambaye kwamba ni munqidhul bashar, mtu ambaye kwamba ni munqidhul khalaiq, mtu ambaye kwamba ni mujaddid. Yeye ndio ambaye kwamba atakiwa tarikhi yake si kuelezewa mfungo sita mpaka mfungo sita, la, yatakiwa tarikhi yake ielezewe kila siku. Saa zote tuwaelezee watoto ndani ya nyumba, Mtume ni mtu gani, amefanya kazi gani, ana umuhimu gani, ili tumpatie nafasi ndani ya vifua vyetu. Mtume ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa kila nyanja, mpaka moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam umesifiwa ni Mola. Ma kadhaba alfuadu ala ma yara, moyo haukusema urongo, bimaana mpaka moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam umesifiwa. Ulimi wa Mtume umesifiwa. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ulimi wa Mtume umesifiwa. Macho ya Mtume yamesifiwa. Ma zagha albasaru. Kwa hiyo tampata Mtume sallallahu alayhi wasallam, Alquranul Karim imemzungumzia min kulli janib, kwa sababu ili tarikhi ibakie. Sasa ma zagha albasaru wa ma ta, sasa jicho la Mtume litatusaidia nini sisi? Lakini ni nini? Ni sisi tumfahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtu gani. Na ndio maana Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek katika kuifungua kasida akasema wulida alhuda, wulida alhuda, amezaliwa uongofu. Kwa nini asiseme wulida alhadi au wulida almuhdi, ikawa ni ismu alfa'ili ya ahda yuhdi? La afwa minkum, as-siha laysa bijayid. Amezaliwa mwenye kuongoza. Kwa nini asiseme hivyo wulida alhadi au wulida almuhdi, mwenye kuongoza, lakini aseme wulida alhuda, amezaliwa uongofu? Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye mwenyewe bila kukwambia lolote, bila kukuonesha lolote, tayari yeye ni alhuda, ni muongozo. Kwa sababu hiyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ni muongozo yeye mwenyewe. Kwanza subhanallah, Mtume shakhsia yake tayari ni muongozo. Mtume shakhsia yake ni mwongozo. Sayyida Aisha radhiyallahu anha asimulia, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama akiingia ndani ya nyumba, asema kuna siku alikuwa yuitafuta sindano, sindano ya kushonea nguo yuitafuta usiku, haioni haioni. Alipoingia Mtume tu sallallahu alayhi wasallam akaiona, kuonesha ile alhuda ya Mtume, ikawa shakhsia yake tayari ni mwangaza. Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Abi Bakar siku moja amwangalia Mtume, kila kimfesi kutaka kumsawirisha Mtume yuashindwa. Sayyidina Abi Bakar yuainamisha macho.
Mtume akamwambia Sayyidina Abi Bakar, ya Aba Bakar, la yaarifuni illa rabbi, hawezi nifahamu mimi, hawezi nifesi kwa muda mrefu kuniangalia, kwa sababu Mtume ni mfano wa jua sura zake, Mola Subhana jinsi alivyozitia nur. Kwa hiyo shakhsia yake Mtume tayari ni alhuda, ni muongozo, ni uongozo. Na dalili ni kwamba Sayyida Aisha ni huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha kwamba ni alhuda, mbali na kwamba ni alhadi. Wewe waangalie masahaba ndio afdalul khalq fi hadhihi al-umma, katika ummati Sayyidina Muhammad, ummati Sayyidina Muhammad ndio umma bora. Kwa sababu gani uwe ni umma bora? Kwa sababu walikuwepo na alhuda, uongozo wao na mwendo wao ni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume ni alhuda. Basi kawa ni dharura, hakuna budi isipokuwa ummati Muhammad wawe ndiyo umma bora. Na ikawa katika ummati Muhammad kila alokuwa karibu na Mtume ni mbora zaidi, kwa sababu walikuwa karibu na ule mwangaza. Taa pindi tunapoweka taa juu, kila mtu anavyokuwa karibu na ile taa ndio iwapata mwangaza mzuri zaidi, na kila anayekuwa mbali na ile taa basi mwangaza wake hupungua. Na ndio maana masahaba wakawa ndiyo bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu masahaba walikuwa karibu zaidi na ile taa ambayo kwamba taa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tabi'in wakawa ni bora baada ya sahaba? Kwa sababu wao walikuwa ni baada ya masahaba, walikuwa mbali kidogo na ile taa, ikawa taa yawafikia, lakini ikawa haiwafikii kama inavyowafikia masahaba. Kadhalika tabi'u tabi'in ikawa wako mbali na ile taa, lakini ikawa bado mwangaza wanao. Kadhalika na sisi pia mwangaza tunao, lakini si mwangaza waliokuwa nao masahaba, si mwangaza waliokuwa nao tabi'in, si mwangaza waliokuwa nao tabi'u tabi'in. Na kila watakaokuja sisi tutakuwa ni bora kuwashinda wao. Kila jili itakayokuja sisi tutakuwa ni bora kuwashinda wao, na waliotutangulia ni bora kutushinda sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jinsi jili inavyokuja ndio wanavyokuwa mbali na ile taa ya Mtume. Na kuonesha hivyo ni kwamba akhlaki walizokuwa nao masahaba sio akhlaki walizokuwa nazo tabi'in. Kwa sababu gani? Wale masahaba walikuwa karibu zaidi na taa, taa ikiwamulika vizuri. Akhlaki walizokuwa nazo tabi'u tabi'in sio akhlaki walizokuwa nazo tabi'in, kwa sababu mwangaza wao walikuwa nao karibu. Kadhalik, na ndiyo maana kila jili inavyokuja inakuwa afadhali iliyotangulia, inakuwa afadhali iliyotangulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale waliotangulia ukilingamanisha na watakaokuja, waliotangulia walikuwa karibu na taa ya Mtume kuwashinda hawa, na ndo kila kukicha jili zazidi kuharibika, sababu kila tunavyokwenda ndo watu wazidi kuwa mbali na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile alhuda alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alhuda, ni mwongofu, ni uongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla an yakuna alhadi walmuhdi, tayari yeye mwenyewe ni alhuda. Na mtu siku zote akisifiwa kwa sifa ya masdar huwa ni mubalagha fil wasf. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa nini Mola asiseme wama arsalnaka illa rahiman lilalamin, aseme illa rahmatan lilalamin? Kwa sababu inakuwa ni mubalagha fil wasf. Na ndio maana al-Imam al-Busiri katika kumwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama asema fasidqu fil ghar wasiddiqu, Kwa nini Mtume amuite as-Siddiq, asiseme as-Sadiq, mkweli? Amuite Mtume mkweli, yani ikawa Mtume yeye mwenyewe ni ukweli. As-Siddiq masdar nini? Mubalagha fil wasf, huwa mtu umempatia sifa ya juu zaidi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni alhuda. Kikubwa katika alhuda kama hini iwe ni alhuda kwetu sisi, tufuate mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tufuate alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, tufuate kila zuri ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwataka tulifuate, na tuepukane na kila baya ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka tuepukane nayo. Hapo ndo itakuwa kweli sisi tumenufaika na ile alhuda, itakuwa tumenufaika na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ashira almuslimin, kama nilivyozungumza kwamba likulli maqamin maqal, kila mahala kuna mazungumzo yake, na mwezi kama hunu ndio mahala pa kuzungumziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Napenda kukariri kusema si lazima uweke maulidi nyumbani kwako, wala maulidi si ruknu min arkani lislam, kwamba usosoma maulidi hungii peponi. Hakuna, wala hakuna anayesema namna hiyo. Wala weka vikao vya maulid ni kwa sababu kwamba wataka kumwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam biljamai, ndo wakaweka sadaka na nini kuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na waman faraha bina farihna bih, Mtume asema yule yote atakayefurahi na sisi basi na sisi tutafurahi na yeye. Kwa si lazima uyafanye kama watu wanavyofanya, lakini ni dharura uwaweke watoto wako chini, uwaelezee Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani, kuliko kuwaweka wachezaji wa mipira ndani ya vifua vao. Ikawa mtu yuampenda Cristiano Ronaldo kumshinda Mtume itakuwa ni makosa. Kwa nini yamfahamu zaidi Cristiano na Messi kumshinda Mtume? Kwa sababu zaidi yuwamuona yule Messi na yuelezewa zaidi na yuwafuatilia tarikhi yake. Mtu maala safi shadid utapata yuwamfahamu Messi kuanzia alipozaliwa na tarikhi alozaliwa na umri alokuwa nao, lakini ukimuuliza tu Mtume amezaliwa lini, amekufa lini, hajui. Mtume amekufa na miaka mingapi, hajui. Ni mashakili haya ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu pindi watu walipoweka vikao kwa ajili ya kumwelezea Mtume ni nani, kulisimama watu wakavipinga vikao kama vile, na baada ya kuvipinga hawakuwaekea watu badali. Jamanini, msisome maulidi. Maulidi ni bid'a, tena ni bid'a dhalala, lakini twendeni msikitini, mimi nitawaelezea tarikhi ya Mtume. Ni nani aliyofanya namna hiyo? Ni nani aliyofanya namna hiyo? Hakuna, hakuna. Kila mmoja hupinga, kisha twakosa kuwaekea watoto badali. Sasa badala ya kumfahamu Mtume kule alikuwa akienda kwa sababu ya kula pangine Mtume, lakini yule kijana, lakini akienda akimfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasabi wasallam, sahihi ushamwambia ni bid'a, haendi tena kule. Baba umemzuilia asende. Kwa hiyo cha kufanya nini? Yuwafahamu kina Kristiano zaidi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku zote mtu ukimwambia asinywe soda, basi mwambie kuna nini? Kuna juisi. Mpatie badali mtoto kama yule. Pindi ukimwambia mtoto usisikilize kasida, usisikilize au mathalan music hizo, usisikilize music, mwambie sikiliza kasida, mwekee badali, ndio mtoto itakuwa hatopoteza. Lakini sisi tumekosa mipango, tuondolea watoto vitu wakati vitu vilikuwa na nataiji mzuri. Maashara almuslimin, watu wazima, nafikiri mtakumbuka wakati ni vijana alikuwa mkiinukia nyinyi na barzanji. Utapata mtu mzima kijana, lakini yajua abtadiu limla bismi dhati aliyya mustadiran faidha albarakati ala ma ana lahu. Mtu yajua barzanji kwa sababu ndio ameinukia, yajua.
Sisi tumeyapata hayo, tukiinukia twainukia na Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu, lakini zote hizi tukaja tukaambiwa ni bid'a. Sasa vijana walikiinukia na Wasilatu Shafi, vijana walikiinukia na kasida za Barzanji, vijana wakiinukia na kasida za Rabbi salli ala Muhammad, Rabbi salli alayhi wasallim. Lakini zote hizi tukaja tukaondolewa, tukaambiwa ni bid'a. Leo nyimbo mpya ikitoka haijatoka vizuri, leo watoto waijua. Ni kwa sababu gani? Tumewakosesha watoto badali, tumekosa mipango. Jili kila kukicha yaharibika, jili wakosa adabu. Ni nini? Ni kwa sababu pindi watu walipovivamia hivi vitu na kuvikarabatisha, ndio matatizo makubwa leo ambapo kwamba tuko nayo. Mola atuwafikie, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Kuna tangazo la maulid, lakini insha Allah tutalitangaza baada ya sala. Wallahu yaqulu alhaq wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum.